Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kidogo nikutajie kitu ambacho labda wewe hukuwa umekisikia, ambapo mojawapo ya mapendekezo kwenye mswada wa marekebisho ya katiba ni kwamba miezi 6 tangu kuanza kutumika kwa sheria hii, Tume ya Uchaguzi na Mipaka inastahili kuratibu mipaka ya maeneo bunge mapya 70. Maeneo bunge haya mapya yataongeza idadi kutoka maeneo bunge ya sasa 290 hadi 360. Pendekezo hili likinuia kuimarisha uwakilishi wa kaunti 28 katika bunge la taifa. Idadi ya wawakilishi bunge la seneti pia itaongezeka hadi 94 ili kuwafikia usawa wa jinsia. Kila kaunti itakuwa na maseneta wawili wa kike na wa kiume. Na mtazamaji, tupate orodha kamili ya maeneo ambayo yamepata maeneo bunge zaidi yaliyopendekezwa, ambapo Nairobi ndio inaongoza kwa wingi wa maeneo bunge mapya ikiwa na takriban maeneo bunge mapya 12. Tupate orodha hiyo kisha tuendelee na mjadala kamili. Maji, orodha ndio hiyo imetolewa ya maeneo ama kaunti ambazo zitafaidi endapo sheria hii itapita ama mswada huu utapitishwa, kwamba maeneo hayo yatapata maeneo zaidi, maeneo bunge zaidi. Kama kaunti ya Nairobi itakuwa sasa na maeneo bunge 28 endapo sijakosea. Kaunti ya Kiambu pia imeongezewa, kaunti ya Nakuru pia imeongezewa. Na ndiposa tunataka kulijadili swala hili zaidi tukiwa na wageni. Kioko, nilikukatiza, unakumbuka na mahali ilikuwa imefika? Maliza hilo, kwa sababu umenitajia pia kuna manaibu wa mawaziri. Hilo sijaliona, lakini sijamaliza kusoma.
Katika document hii ambayo inazunguka katika vyombo vya nini social media,
Naam.
kuna manaibu wa waziri ambao wametengezwa katika katiba mpya, swala ambalo halikuwa katika document ile ya tarehe 24. Mimi kile ninachosema, labda ile ripoti mimi ninayoiona sio ile ambao watu wengine wameiona.
Lakini wakili anasema hiyo hiyo ndio hiyo, hata yeye mwenyewe yuko nayo.
Wakili ako na ripoti ya tarehe 24.
Hana hiyo bill.
Hii nyingine labda polepole. Ndio nasema kuna umuhimu ukiona katika kiwango hiki chetu sisi na KTN inasikizwa na watu wengi, kwamba kama sisi ambao tuko hapa tuna utata ni document gani unayoisoma na ipi ndio ya uwazi na ipi ndio ya ukweli. Labda kile mimi ninachokiona sicho cha kweli.
Naam.
Kuna umuhimu serikali ichapishe hii document ndio kila mtu aisome, na itawezesha serikali rahisi katika kuchukua signature za watu. Lakini ukibaki vile kuko kila mtu ataongea, atajivutia mwamba kwake, na kila mtu atakuwa yuauza sera zake, iwe ipo iwe haipo, na hapo ndio shida itaingia.
Lakini ilikuwa sawa. Wakili, unaona lilikuwa jambo la busara kuzindua mchakato huu wa kukusanya saini wakati ambapo watu wanasema bado nakala hazijawafikia, bado kuna hali ya kutoelewana kuhusiana na mchakato huu mzima. Kuna watu ambao wanasema mbona kunaonekana kuwa na pupa sana ya kutaka kubadilisha haya marekebisho ya katiba. Unaona lilikuwa jambo la busara kwa mchakato huu kuidhinishwa sasa ama kuzinduliwa sasa kabla ya watu hata kusoma nakala yenyewe. Wengine sasa labda wanachanganyikiwa, wanasema kile Kioko anasema kuna nakala ya Oktoba, kuna hii ya sasa, marekebisho haya. Sasa si ni kuwakanganya Wakenya.
Sasa Zubeida, unajua hii mchakato ungekuwa umefika kukamilika kufikia sasa, ijapokuwa tulikumbwa na pandemic ya COVID-19. Kwa hivyo hata serikali ilishindwa itafanya nini kuanzia mwezi wa pili March, hawakufanya kitu. Kwa hivyo alafu hii report iko na historia. Unajua tutasema kwamba tunaharakisha, lakini hii mchakato uko na historia. Hakuna mtu ambaye ananuia ama anataka kuona machafuko. Kwa hivyo Wale viongozi wenyewe wale kinara wa NASA na President wa Republic of Kenya wameona afadhali tufanye arrest hii maneno kabla iende kwingine. Kwa hivyo kwa maoni yangu kama wakili, ningeonelea ingekuwa vizuri kama watu wangepatiwa kitu inaitwa civic education, mawaidha, mawakili wale ambayo wanajitolea waende kwa vijiji waeleze watu wazi wazi ya kwamba hii document kweli ndio hii, inakaa namna hii, page moja ndio hii mpaka mwisho wake inazungumzia hiki na hiki, lakini hatujakuwa na huo wakati. Sasa nafikiri wamekata kauli ya kwamba lazima tuende mbele, watu wafundishwe pale pale, wakifundishwa ule ambaye atakubali aweze kuweka sahihi yake. Kwa hivyo ninaelewa ya kwamba tungepata nafasi kisha tufanye civic education ya kutosha, lakini huo muda inaonekana ni kama kweli hakuna, kwa sababu ukipita huu mwaka ujao basi hamna mabadiliko tena mpaka wakati mwingine wa usoni.
Ukiongea about na nimesikia wakisema kwamba watatumia muda wa masiku tu kuzunguka kutafuta hizo saini milioni 1. Watu watakuwa na saini nini sasa? Kitu ambacho hawakijui, hawajakiona, hawajui wanatia saini nini?
Unajua Zubeida, hii ni siasa, tusiwe, hii sio history ya university ama unaandika mtihani kisha upeane karatasi. Hii ni siasa. Sasa maneno ya signature vile unaelewa, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hata Mheshimiwa William Ruto, hawa ni watu wabunifu na wa ujuzi wa hali ya juu. Wakitaka kukuletea 1 million signature, hilo sio jambo.
Walisema hata milioni 5 watapata.
Sasa shida ni ndio tunasema ya kwamba lazima watu waelewe tunatoka wapi, tunakwenda wapi. Kwa hivyo ingekuwa mzuri kama wakati wa civic education ungepatikana, lakini nafikiri vile serikali na hawa BBI Secretariat kitu wanapanga kufanya ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao watatumwa kwenda pale kuongea juu ya hii document ya BBI, na mimi mwenyewe nitajitokeza kwenda kwa watu ya mashinani, watu ya kwetu, kuwaeleza hii inasemaje, na nataka wanipinge, waniambie hapana, hii haisemi hivi, inasema hivi. Kisha ndio niwasisitize, niwaambie kama umependezwa na vile hii document iko, unaweza kutoa signature. Lakini signature peke yake bila watu kuelewa haitakuwa ya manufaa, Zubeida.
Na ndio hapo sasa kuna manufaa gani, kuna faida gani kuletea watu alafu inaonekana ni kama kuna kiburi fulani kwamba milioni ngapi, milioni 1 hiyo hata siku mbili tutazipata. Lakini sasa hiyo ni kutumia Wakenya, ni kama kuwatumia Wakenya vibaya, mimi kwa maoni yangu.
Sioni kama ni kiburi, Zubeida.
Kwa sababu mbona kitu ambacho
Mimi nilidhani
Zubeida, hapana.
tutakuja kukitumia baadaye, mbona tusipewe nafasi ya kukielewa kwanza kabla ya kulazimishwa?
Ndio
Kwa sababu inaonekana kama ni kulazimishwa kutia saini kitu ambacho hatujakisoma.
Zubeida, okay. Sasa unajua ukifanya mtihani kuanzia form 1 mpaka form 4 ni mwaka 4, alafu ufanye mtihani si mwaka 5. Hii constitution change tangu tuanze kuongea vitabu hivi vimetolewa. Alafu leo tena wamesema pale kwa kuzindua hii the bill, wamesema watachapisha, sijui kama ni kesho ama kesho kutwa, watachapisha version ndogo kiasi ya kwamba tutasoma, na hii signature kuchukua itachukua 1 week. Hatujui kama wataanza kesho ama wataanza next week. Wakati huo wakianza itachukua 1 week. Sasa tukipatiwa hii document kesho, wewe uko na muda wote wa kusoma. Kitakachobaki ni wewe uulize wale wataalamu hii ni nini, usikilize kwa TV. Angalia vile ndugu yangu Kioko si wakili, lakini angalia anaelewa completely ya kwamba kipengele hiki kinasema namna hii, kipengele hiki kinasema namna hii. Kwa hivyo ni mzuri umma iweze kusikiliza wale ambao ni wachuuzi. Umechukua muda huu wote kuelelezea hili jambo la constitution liko namna gani. Kwa hivyo sioni ya kwamba muda utakuwa haupo, ijapokuwa hatujajua wataanza siku gani na hiyo document itakuwa kwetu wakati gani.
Kioko, najua nyinyi mnazungumza kwa sababu mna nafasi ya kupata mtandao na mko na internet, mnaweza kupata hii nakala. Wakenya wengi hawana mtandao kwamba watapata hizi nakala. Vitu vingi wanavyovipata ni kupitia kusikia tu maneno. Kumaanisha kwamba watu wengi bado hawajapata hizi nakala. Na ndiposa nauliza mimi mwenyewe, ingegharimu nini serikali kufikisha nakala hizi, kuhakikisha kwamba kila mtu amepata nakala, anaweza kujiamulia yeye mwenyewe bila kuonekana kwamba anasukumwa. Na unaposema hilo, kwa sababu umetuambia la kukusanya saini awali, umetutajia kwamba sasa mchakato huu pia Utaelekezwa katika majengo ya mabunge ya kaunti. Ni mikakati gani ambayo wataitumia kufaulu? Kwa sababu inanikumbusha ule mkakati ambao waliutumia kiongozi wa Third Way Alliance, ila wapunguza mzigo, changamoto walizozipitia. Kwa Kenya nadhani walipata saini milioni 1. Kwa hivyo ni mkakati upi watautumia endapo watafaulu kutoka kwa Kenya kuingia katika mabunge ya bunge ya kaunti na kuweza kufaulu?
Mimi nadhani kwanza ingekuwa bora ingekuwa bora kama hili jarida lingekuwa limechapishwa last week. Tuwe na hata wiki moja tu ya kusoma na kuwa na conversation, ile national conversation, tuelewane, tushikane mkono, tukubaliane hiki kizuri, hiki chengine kingoje. Hiyo ingekuwa mzuri. Lakini hii ni siasa. Na wenye hii project ambayo ni Rais Uhuru na Mheshimiwa Raila, kuna mahali nadhani wamefikishwa wakachoka na wameshindwa kujieleza vizuri. Ndio maana mimi leo asubuhi nimeshangaa nikiona viongozi wakiitwa wana sign na hawajaona document yenyewe. Mtu anaitwa hapo anaweka na ni kiongozi kweli. Ingekuwa muhimu waseme hii kitu niliiona jana nikaisoma nikaikubali. Lakini wao wenyewe wamesign, after kusign ndio documents zikaanza kutokea katika vyombo vya mitandao ya kijamii. Sasa huku kutembea, manake ni hii signature milioni 1 haijasemekana kila kaunti ilete signature laki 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 moja. Kwa hivyo hapa Nairobi, manake population, idadi ya watu ambao iko Nairobi ni watu milioni 4. Signature milioni 1 za kusanywa hapa Nairobi. Iwe Turkana hawaja sign, watu wa Malindi hawaja sign, watu wa Ukambani hawaja sign. Lakini signature imesema ni milioni 1. Kwa hivyo hiyo milioni 1 itapatikana. Vile itakapopatikana itakuwa halali ama si halali, tuachie mahakama. Kitu cha muhimu ni kuangalia katika bunge hizi za county. Na kuna masuala yamewekwa hapo ambayo yafurahisha ma MCA. Swala la ile Ward Development Fund imewekwa katika katiba na wakapewa allocation yao ya 15%. Swala la kwamba MCA anaweza kuwa waziri katika kaunti. Hayo mambo yatawafurahisha ma MCA sana, mpaka uwezo wao wa kufikiria vingine, ati kulikataa hii document ili hali kuna mazuri yanawafikia, waikataa itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo katika kaunti haya mambo yatapita. Ukikuja katika bunge, principles ni hizo hizo zitatumika. CDF ipo, haitawahi tolewa. Sasa ukiwa MP uweza kuwa minister, usipokuwa minister uweza kuwa naibu wa waziri, waweza kuwa prime minister. Haya mambo yote yameweka mazingira ambayo viongozi wale ambao tutawachagua watakuwa na ugumu sana kukataa hili jambo.
Naam.
Kwa hivyo kupita itapita. Lakini mimi ningedhani kwa vile hakuna kitu kibaya zaidi katika hiyo document ambayo hatungeweza kukiongelea. Kama ingechapishwa leo alafu signatures zianze kukusanywa baada ya wiki moja ingekuwa bora. Lakini hii ni siasa na viongozi wetu wametuonesha maslahi yao ndio muhimu sana kuliko maslahi ya Wakenya.
Naam. Kwa sekunde chache sana, sekunde kama 10 hivi, wakili, za kufunga, unadhani kwamba kuna yaweza kupita madaraja haya yote kisha ifike kama tutafika katika kura ya maamuzi, Wakenya waiangushe ama wao pia watashawishika, viongozi wao wakishawishika? Kwa sekunde 10 tu.
Kwanza nimesema ya kwanza vile ndugu yangu amenena ya kwamba signature iko mpangilio ambayo itatumiwa kuhakikisha kwamba katika kila kaunti imeleta signature zijumlishwe zote ndio zikuwe 1 million. Na umesikia hawa viongozi wanasema inaweza kuwa zaidi ya milioni 4. Lakini hata hivyo, hata kukiwa hivyo ati kuna makosa imechukuliwa Nairobi peke yake, kumbuka ya kwamba huu mswada utapelekwa kwa kila kaunti na lazima tupate 24 out of 47 counties.
Naam.
Kwa hivyo unaona ya kwamba kama kuna makosa kwa stage ya kwanza, lazima kutakuwa na kusahihisha hayo makosa kupitia kwa step 2. Hata hivyo tena, baada ya wale kuleta huo mswada back kwa national government ama National Assembly, lazima tena tutaenda referendum. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida bado ako na haki kusema sipendi. Kwa hivyo lile ambalo tulikuwa tunafyokea sisi ni kwamba watu kusema ya kwamba hatuwezi kufanya amendment ya constitution, na umeona kwamba nchi zingine kwa kusema kweli zinafanya amendment.
Naam.
Hii tu ni mwanzo, baadaye tena tunaweza kufanya mengine. Kwa hivyo hayo ndio maoni yangu.
Shukran sana. Na kwetu pia huu ndio mwanzo, ndio mswada umechapishwa. Kwa hivyo mijadala zaidi tutakuwa tukiendeleza. Tumekuuliza wewe utaweka saini ya kuidhinisha mchakato wa marekebisho ya katiba. Kufikia sasa asilimia 27 mnasema ndio, asilimia 63 mnasema la, asilimia 10 mnasema kwamba hamjali. Shedrack Cherutich anasema hiyo muda ningekuwa nimetafutia familia chajio.
Alfas Arab Lagat anasema la hasha, sitaitia sahihi kwenye mchakato huo, kwani urekebishaji wa katiba si kipaumbele kwa sasa katika taifa letu. Kuna mambo yanayohitaji kupewa kipaumbele, tena ubunifu wa nyadhifa mbalimbali zisizo na maana hazifai, ni za kufaidi tu wachache. Na mtazamaji, ningependa kuendelea kwa sababu sasa ndio mada nasikia imeshika moto, lakini namuona Cecilia Wakesho Madhuva yuko studioni na taarifa za KTN leo. Naomba nimpishe, tutaendelea zaidi. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Jina langu ni Zubeida Koome, wageni wetu wamekuwa Joseph Kioko na Ishmael Nyaribo. Nakutakia usiku mwema. Kwa heri kwa sasa.